Msikilizaji, tutakuwa nafungua line zetu za simu uweze kutoa hisia zako kuhusu hii nyongeza ya mshahara kwa walimu. Kama una maoni tofauti, na kupatia nafasi uweze kutoa maoni yako. Nifako pia na hisia zetu kuhusu uamuzi wa jana wa mahakama kwamba walimu walipwe. Itabidi sasa serikali iweze kutafuta pesa kwa sababu wamekuwa wakisema kwamba hamna pesa ya kuweza kuwalipa walimu.
Gidi, sema.
Ye. Ni tuko salama.
Unajua mimi nasemanga hivi kila mara. Kila mtu ajipikie. Unajua si mbaya walimu kulipwa. Lakini nilikuambia ile lugha siku nyingine, ile wimbo wanaimbanga the solidarity forever. Sasa uliona hata koti jana hiyo solidarity ilikuwa mpaka kwa koti. Sasa ile mambo imechipuka hapa kila mahali kutawaka, utaona mosi kila mahali.
Kila mtu sasa atataka kulipwa.
Lakini na sasa mimi naambia serikali ijaribu kusharpen knives and pangas kwa hii walimu. Najua hii walimu ni wajeuri. Sasa ile mambo ya tuition na nini na nini tunaongea hapo, na siku nyingine tuliongea hapo mpaka ikasaidia. Siku ile mwalimu wote atapatikana amefukuza mtoto nyumbani sauri ya tuition na nini, na ule mwalimu hatakuwa darasa kusomesha mtoto, huyo mwalimu aende nyumbani afutwe kazi kabisa. Kila mwalimu ajipikie kazi yake. Sasa hiyo mimi ndio naweza sema
Okay, kwa hivyo wasema walipwe, lakini sasa itabidi tuwamulike wafanye kazi.
utalipwa bila kuja Radio Jambo, ulipwe na ukuje kufanya kazi Radio Jambo.
Wawajibike.
Asante sana Mzee Kobe. Martin kutoka Kawangware.
Gidi na Ghost, kama kuna mfanyikazi amehangaika miaka mingi hapa Kenya ni mwalimu, na siku yao imetimia.
Yeah.
Mi nataka waongeze hiyo mshahara, mtu asilalamike. Walimu wameteseka, hakuna mwalimu hata ukihesabu walimu kwa walimu 1,000 unaweza pata walimu wawili ndio wamenunua pikipiki. Walimu wako na baiskeli zimeisha, hata hazina keria. Wanateseka, unapata imetoboka, anatembeza tu kwa mguu. Mtu anakuonyesha ati huyu ni mwalimu, ametoka kama Kawangware anaenda Kayole, sasa atafika saa ngapi? Wacha walimu waongeze mshahara, hata hao wanunue pikipiki, hata wasikie mzuri, wakulie kwa kijiko, tuko pamoja,
Na walipwe mara moja.
na wasipee watoto mimba wale wa tabia mbaya.
Ah.
Ijumaa hii Radio Jambo inawaka live.